Moja kati ya sababu za magonjwa mengi yasiyo ya kuambukiza ni ulaji holela wa vyakula. Baadhi ya vyakula hasa vilivyochakatwa kiwandani vinaweza kusababisha mrundikano wa kemikali hatari mwilini. Matumizi holela ya madawa kwa binadamu, mifugo na mazao ya chakula. Kemikali hizo zinaweza kuathiri seli za mwili na kusababisha magonjwa muda mrefu kama vile saratani, kisukari na magonjwa ya moyo. Japokuwa mwili una mifumo yake ya kawaida ya kutoa taka mwili na kusafisha mwili, ila inaweza isiwe kwa wakati kiasi kinachoweza kusababisha seli za mwili kudhurika. Kuna baadhi ya vyakula virutubisho vyake vinausaidia mwili kusafisha kemikali hizo kwa wakati na kupunguza madhara yake mwilini. Mdalasini ni moja kati ya viungo vilivyobarikiwa viondoa sumu kwa wingi. Ili kuvipata virutubisho vyake, unaweza kutumia mdalasini kwa kuchanganya kwenye chakula. Pia unaweza kuchemsha chai ya mdalasini kunywa asubuhi kabla hujala kitu chochote. Ili kupata virutubisho vya karafuu, unaweza kutumia chai ya karafuu. Kutafuna angalau punje mbili za karafuu asubuhi kabla hujala kitu chochote ni njia mojawapo inayoweza kukusaidia kupata virutubisho vya karafuu kwa wingi. Bamia ni mboga nzuri unayoweza kuizingatia katika mlo wako kwa lengo la kusafisha mwili. Bamia ina wingi wa viondoa sumu, itakusaidia kuondoa kemikali hatari mwilini na kuzilinda seli za mwili zisizurike na kemikali hizo. Bamia unaweza kuitumia kwa kuipika yenyewe au kwa kuchanganya na mboga zingine. Inafaa zaidi kama utaikaanga bamia peke yake ili kupata virutubisho vyake kwa wingi. Punje mbili za kitunguu saumu kama utazitafuna asubuhi kabla ya kula kitu chochote, unaweza kuvipata virutubisho vyake kwa wingi. Pia unaweza kuchanganya kitunguu saumu na vyakula vyako vingine. Ila baadhi ya tafiti zimeonyesha kuwa kitunguu saumu kibichi ni bora zaidi kuliko kilichopikwa kwa sababu baadhi ya virutubisho huharibiwa na joto kali. Kama ilivyo kwa kitunguu saumu, kitunguu maji nacho kina viondoa sumu kwa kuusaidia mwili kuondoa kemikali hatari mwilini. Ni bora zaidi kutumia kitunguu maji kibichi kuliko kilichopikwa. Unaweza kukitumia kwenye kachumbari. Binzari manjano ni kiungo kingine chenye wingi wa virutubisho muhimu kwa afya. Baadhi ya virutubisho vyake ni viondoa sumu. Ili kupata virutubisho hivyo kwa wingi mwilini, inashauriwa kuchanganya binzari manjano na vyakula vingine kama vile vyakula vyenye mafuta, mayai na mafuta ya mimea kama vile mafuta ya nazi au zeituni. Kwa tangawizi, njia bora unayoweza kuvipata virutubisho vyake ni kunywa chai ya tangawizi. Pia unaweza kuchanganya tangawizi na vyakula vingine, kuisaga na kunywa juisi yake au kuitafuna yenyewe moja kwa moja. Kiasi kinachopendekezwa cha tangawizi kisizidi kijiko kimoja cha chai au gramu 5 kwa siku kwa tangawizi iliyosagwa. Asante kwa kuifuatilia chaneli yetu. Kama una swali, maoni au ushauri, niandikie kwenye comment hapo chini, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zinazofuata.